Sakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kaziacha kwake Yesu.
Mam, Guy, umesikia corona imefika Meru?
Nasimama ndiye mwamba ni salama. Saka imefika me aha. Madam Mrs. Mutahi Kagwe. We, Her Excellency. Saka imefika Meru, mkasikia mama yako ndiye maski ama mama yako ni daktari, ukuje kuniambia. Ulikuwa unadhani sasa kuja kuniambia mambo ya corona ati imefika Meru. Sasa sitakuuliza mahali umetoka. Karwithe, umetoka wapi? Acha kuniangalia. Umetoka wapi saa hii? Saa 3. Na ukiwa unasikia kuna corona alafu ukuje kuniambia venye imefika Meru. Sisi hatunanga TV kuona ka corona imefika Meru. Hizo tabia zako. Umesikia Kenya kako na corona ni 23 years kama wewe, hata nilidhani ni wewe umesikiwa na huko. Wewe tuheshimiane msichana. Kwangu si kwamba ukujange ma time yenye unajisikia. Sasa kwa sababu ulisikia corona imefika Meru, umechukua hatua gani? Umeosha mikono? Eh? Ama umekuja saa ngapi ndio saa 3 Karwithe, saa 3. Vyombo kwa sink, githeri iko pale mahali uliacha. Mimi hata sijaiwekea moto. He, enda ukaangalie mahali. Uache kuniangalia msichana. Kwangu si kukujanga time yenye unataka. Uende huko kwa Munene na kwa Makina Mutuma. Huko mahali ulifanya disco. Ha. Wasichana wenye walifika. Corona hautaniletea hapa we msichana. Haraka kwa kitchen. Usiniletee stress zako wewe. Nikita we! Bado umeniangalia msichana? Tusizoeane. Sakoto maene sena vera damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziacha. Ameniharibia mood.
Mm.
Kwa. Arigerekia. Ai, ngwatigire. Nakwambia.